Sasa umebebaje kuku namna hii? Kuku habebwi namna hii, kuku anabebwa hivi. Wewe unasahau mila na desturi za kwetu kabisa. Mnapokuwa lazima mfuate mila na desturi za nyumbani kwenu. Baba.
Yule
Anakagua macholoni, walisema wanajenga macholoni ya kisasa. Twende huko. Mwalimu. Unaona namna ninapopambana mimi baba yako. Usome.
Nasoma baba,
Ona mimi jinsi ninavyogaramika hivi. Mwalimu.
Ah.
Yeah, mwalimu.
Karibu.
Hongera sana.
Salama.
Nakasikia mmejenga macholoni. Yeah.
Marhaba, ujambo? Kwa kweli sisi hatujajenga, serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Rais wetu John Pombe.
Bwana.
Na wazazi na nyinyi wazazi mmechangia kwa kweli, hongereni sana.
Kwa kweli yani. Yani nimependeza kama ningepata linyumba la hivi la kwangu la kulala.
Hii ni choo sasa. Hii ni choo.
Sasa mwalimu, nimekuja. Ile hela ambayo mlisema mimi kwa kweli sina. Nimejaribu kuuza kuku, JOGOO huyo hamna hata kununuliwa. JOGOO wapi hata hamna kununua. Sasa nimeamua nilete tu. Nyinyi mtamuuza.
Alafu
Si ndio mkate ile hela yenu.
wewe mtoto wako anaitwa nani?
Ile hela mliyosema ya kuchangia macholoni haya.
Sasa wewe sisi kuku sisi tunauza kuku.
Nimemleta sasa hawanunui huko. Si ndio nimemleta huyu anaitwa Nkanwa. Nkanwa mchele, angalia humo. Nkanwa mchele.
Kano mchele kano. Alafu ndio nilijinga hii shuleni alitaki mara kwa mara litoro hili.
Unasikia?
Huyo nilitoro alitaki mara kwa mara. Si ni mkano wa mchele huyu.
Unasikia kalama ninakalamika hapa.
Mkano wa mchele wewe mbona hutaki shuleni? Unaona? Alivyo na dharau. Au mtoto ana ndevu kama wewe ulivyo na ndevu.
Alafu unazungumzaje kwanza na mwalimu hivyo? Unazungumzaje hivyo na mwalimu?
Kwa hiyo mwalimu mheshimiwa mchele, wewe umeleta kuku kwa minajili ipi yani? Huyu kuku.
Si ndio ile mchango mlisema wazazi tutoe mamchango. Sasa mimi nimeuza, wewe imeshindikana. Nimeamua kulileta tu lichongoe lenyewe mliuze nyinyi.
Sasa tunauza kuku.
Sasa mwalimu na wewe mwalimu.
Ni hivi, wewe katafute ukauze kuku wako wote ulete mchango wa choo hapa wa shuleni. Unaona choo imeshaisha na wewe ulikuwa umelala wapi? Tatuelewi. Tafuta hela uje uje kuku hamuna. Hamuna kabisa.
Sasa mwalimu, mtoto wangu sasa aendelee kuja shule sasa.
Shuleni yeye aje asome lakini sio kuku. Yeye shule aje kesho asome lakini sio kuku.
Wewe leo utembeze mpaka anunuliwe, umesikia? Mwalimu, wewe si ungekubali tu na wewe hata kama unalichinja ulichinje.
Haya. Alafu
Si ndio tunakuwa tumemalizana.
nachohitaji ni mchango sio kuku. Umeelewa? Ni mchango sio kuku. Sasa
Unasikia mwalimu anaposema? Hauwezi hata kunifikiria kidogo mwalimu, nikuachie uchongo.
kukufikiri. Yaani hivi mbona uko ni mpumbavu kama mtoto wako? Acha ujinga, tumia akili wewe. Wewe kauze kuku, leta hela.
Unasikia ninapotukana?
Finish.
Na wewe usome.
Na kuna wazazi wengine bwana. Sasa wewe unaita kuku hapa. Sisi choo tumesema wazazi wachangie walete hela, anatuletea kuku. Kuku tumchinje ile jenge choo au? Tumia akili wewe.
Baba. Huyu kuku tungemchinja tu, maana nyumbani hatujala kuku siku nyingi.
Hivi kumbe wewe ni mjinga kama alivyosema mwalimu. Na nakwambia na kimchinja hata fikirizi yule huwezi kula. Nakwambia sasa. Kama anachinjwa huyu nakwambia kwamba huwezi kuonja hata kidogo, hata mchuzi uonji. Kumbe kweli wewe ni mjinga wewe mtoto.